Wewe ni mchapakazi na kujua sana, lakini hawa wa chini watu mnafunguliwa maji mtafikiri mbuzi. Hata mbuzi ndio wanaohitaji maji. Mfano mimi nina mifugo pale, wakati mwingine maji ya shida na huu umri, mtu mpaka unakosa amani, unakosa hata namna ya kuishi.
Najua kazi mnafanya Mheshimiwa Waziri, lakini unaweza ukawa unaangushwa na watu huku chini, kwa sababu siku moja mimi nimepita pale nikakuta bomba linavuja tu maji, nikaenda kule bomba linavuja maji, hapo wale wasaidizi wa idara ya maji wanapita tu, ukiwapigia simu.
Nataka niwaambie ubabaishaji ambao unaotaka kufanyika umefika mwisho. Na kesho asubuhi mkurugenzi andaa kikao cha watendaji wote wa MWAUWASA. Yapo mambo tunatakiwa tuzungumze, kuna baadhi ya watu lazima watupishe ili tuweze kuijenga mamlaka yetu na watu waweze kupata huduma maji safi na salama. Maji wa maji yuko wapi? Kwa nini hayupo? Haya ndio mambo mimi siwezi kuyavumilia. Waziri wa maji nipo hapa, yeye meneja wa msambazaji ndio anahusika na usambazaji, yuko wapi? Sasa nakuelekeza katibu mkuu asimamishwe mara moja. WATANYOOKA tu. Wanavyotaka twende ndivyo tutakavyokwenda. Hakuna namna. Hapana. Nimefanya kazi, nimepita tangu kule, haipo popote. Acha tufanye kazi. Mnataka nifanye kazi? Acha tufanye kazi. Nakwambia nataka nifanye kazi, acha tuanze kufanya kazi. Na niwaombe sana, kesho hamtokuwa na sehemu ambapo mtanipeleka mimi, mtanipeleka sehemu yenye maji. Nitafanya ziara na nitatoa ratiba yangu mimi mwenyewe ambapo mnatakiwa mnipeleke. Mimi kijana bwana, ukizingua tunazinguana tu. Biashara imefanyaje? Maisha. Nataka nikuhakikishie Kafiti. Mheshimiwa mbunge nipo na kakaangu kazi nyingi kwamba nipo. Hii kazi tunaiweza. Tumejipanga vizuri, tutapanga kila sehemu. Zipo taarifa tumezipata.
Kwa namna ya kipekee tumshukuru sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa support kubwa sana katika wizara yetu ya maji. Jana tumepokea maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu hasa maalum hasa kwa jiji la Mwanza, na jana ile ile nimefika hapa Mwanza na nipata wasaa usiku ule kutembelea mitambo, na leo asubuhi tulifanya kikao cha pamoja kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mwanza pamoja baina ya wataalamu wa TANESCO pamoja na wataalamu wetu wa Wizara ya Maji kwa maana MWAUWASA, lakini pia na wenzetu wa EWURA. Moja, tumekubaliana na baada ya mazungumzo tumeainisha kweli tatizo lipo, na kwa kuwa tatizo lipo manake wataalamu watumie taaluma zao kutatua hii changamoto. Kwa dhati ya moyo nimpongeze sana mkurugenzi wa TANESCO kwa reaction yake ya haraka na hatua alizozichukua. Tumeenda sasa hivi Capri Point, mitambo inafanya kazi yote, na tumekuja hapa eneo la Butimba, mitambo yote inafanya kazi. Kwa hiyo kikubwa sisi kama viongozi wa Wizara ya Maji hatutotoa mguu, tutasimama kuhakikisha hali ya huduma ya maji inaimarika katika jiji la Mwanza. Kwa hiyo nataka niwatoe hofu wana jiji la Mwanza, serikali ipo na hatutolala usingizi. Tutafanya kila linalowezekana kuhakikisha kwamba huduma inarejea, na baadhi ya maeneo mbalimbali maji yameshaanza kutoka, na mimi nitajipa muda maalum hapa kuhakikisha maeneo yote napita mimi mwenyewe kujionea, na baadhi ya maeneo ambayo natakiwa kuchukuliwa hatua tutachukulia hatua ili kuhakikisha kwamba watu wanapata huduma maji safi na salama. Kubwa ambalo nalotaka kuwasisitiza wataalamu, TANESCO ni taasisi ya serikali, MWAUWASA ni taasisi ya serikali. Malumbano hayajawahi kutatua changamoto, ila kukaa na kufanya maamuzi ya pamoja imeweza kufanya hivyo, na ndivyo kama tulivyofanya. Na namshukuru tena kwa mara nyingine DG wa TANESCO kwa hizi hatua za haraka tumezifanya kwa pamoja na uelekeo umeanza kuonekana. Nataka niwahakikishie wanajiji la Mwanza, ipo miradi ambayo inaendelea mikubwa ya kimkakati katika kuhakikisha kwamba swala la mgao wa maji na maji ya uhakika katika jiji la Mwanza inakuwa endelevu. Sisi kama Wizara ya Maji tumejipanga vizuri katika bajeti hii kuhakikisha kwamba tunaikamilisha miradi ile, wana jiji la Mwanza kwa maana Nyamagana pamoja na Ilemela wanapata huduma ya maji safi na salama. Lakini kwa kweli na naendelea kusisitiza taasisi zetu zifanye kazi kwa umoja na mshikamano, na sisi kama viongozi tutaendelea kuzisimamia kuhakikisha wanajiji la Mwanza wanapata huduma ya maji safi na salama.
Global TV, kimbilio la wasio na sauti. Tupigie sasa.